MARIOO yupo kwenye penzi zito sana na mtoto wa Kajala, Paula. Na hii ni kwa mara ya kwanza tunamuona MARIOO akiexpose mahusiano yake wazi.
Mm.
Hatujawahi kumuona MARIOO hivi, na tunaamini hapa katikati tangu amekuwa maarufu ameshakuwa na mahusiano, pengine hakuwa tu peke yake peke yake, lakini hakuwahi kuexpose labda kama ambavyo ilivyokuwa kwa Paula.
Mm. Kalamba asali. Ndugu yangu asali shamkolea yule.
Yeah.
Kapewa kidumu cha asali.
Unamuonaje MARIOO huyu kwanza?
MARIOO kachangamka. Tayari kweli kweli. MARIOO tangu kama unavyosema, tangu tunamjua ni mtu ambaye ni mtu wa tetesi tu.
Yeah.
MARIOO, Mimaz nini, lakini hajawahi kuweka hadharani. Kwa hiyo unaona kabisa this time, kwa sababu before mimi nilihisi inawezekana labda ni kuna ngoma inakuja, lakini imekuwa endelevu kweli kweli, au ngoma shehe wangu.
Sidhani, kwa sababu kwa kinachoonekana ingekuwa ni ngoma tungeona labda video moja. Unakumbuka issue yake na Abby Chams?
Mm.
Kipindi wanatoa wimbo wa Abby Chams ilionekana video moja kama MARIOO kaa kwenye coach hivi and then Abby amesimama, video fulani hivi ikawa inasambaa.
Mm.
Hatukuona content nyingine wakiwa kwenye mazingira mengine tofauti.
Okay.
Lakini kwa Paula tumeshaona wako kwenye maeneo tofauti. Kuna moja ya picha wako Barabichi sijui, kuna video nyingine sijui wako wapi, outing hizo na vitu vingine.
Mm.
So I don't think kwamba ingekuwa ni wimbo wangetumia muda wote huku kupromote wimbo mmoja. Na by the way, MARIOO ametoa deluxe edition ya album yake, The Kid You Know. Hajatoa of course, inatoka tarehe ngapi sio, nafikiri mwezi huu wa 5, itakuwa na ngoma 5.
Mm. Mm.
So ni mahusiano serious kwa kile ambacho ninakiona.
Labda kuelekea katika hiyo ambayo anaitoa, pengine mazingira, labda unajua tumezoea kuona labda kuna maandalizi mafupi ya kutengeneza kiki, labda mahusiano na vitu kama hivyo, halafu mwisho wa siku, lakini wao wakaamua kuipeleka iwe ndefu kidogo ili kuchukua attention ya sisi.
Anatengeneza mazingira. Sidhani.
So yawezekana ikawa ni kuna ngoma, lakini pia kwa huu karibu ambao upo watu wanapendana, ndugu yangu, kupitia hizo.
Sio tu karibu. Unajua kwa hiki ambacho kinaonekana ni wana mahusiano.
Kweli jamaa ameingia, amekufa ameoza.
Yeah, ni wana mahusiano. Yeah. Yeah, na unaona jamaa sasa hivi yani yuko, ukipita kwenye page yake ya Instagram tofauti na ilivyokuwa mwanzo, unajua MARIOO anajiachia sana sasa hivi kwa maana ya kuandika caption fulani hivi za kumsifia Paula na nini.
Mm. Mm. Mm, mm, mm.
Unajua ulikuwa hujamzoea kumuona MARIOO wa namna hii, wa aina hii.
Ni ngumu sana yani. Ndio nakwambia.
Alikuwa ni mtu fulani ambaye tuna tetesi za kutoka na Mimi Mars zilikuwepo, na hata yeye hakuwahi kuzikubali wala Mimi Mars mwenyewe, ila ni kipindi kifupi sana aliandika vitu kuhusu Mimi Mars, na kwa sababu kulikuwa kuna wimbo unakuja ambao Mimi Mars amemshirikisha MARIOO.
Mm, mm. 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 Mm.
Ndio kipindi kile kama nakumbuka masuala ya swimming pool, kuogelea na Diamond na nini.
Yeah, come on dear.
Yes, akaja pia kuimba kwenye ngoma. Lakini kwa mara ya kwanza, ndio maana nasema huu ni MARIOO mpya, tunamuona anafanya vitu kama hivi kwenye engo ya mahusiano, na tena kujiexpose na hivyo kujiachia, anamuita chakula yake my snack.
Mapenzi. Penzi jipya. Snack nini? Penzi jipya. Unajua wewe uko mzima?
Snack wako mzima we, mama mili mzima, wangu mzima, yuko sawa.
Wako mzima? Mm.
Miongo mzima.
Unajua bwana, mimi simshangai sana MARIOO kwa sababu unajua pengine labda wakati anaanza mahusiano na Paula ilikuwa ni kawaida. So kuishi na mtu labda kuna vitu anapata, umeona upendo unazidi, wanakwambia mapenzi kikohozi, mapenzi majani popote anaota.
Yeah.
So inaonekana kabisa MARIOO labda kwenye pita pita yake yote pale kafika. Labda nikuulize swali. Mara nyingi wanaambiaga wewe Chris ulivyo, ukiona labda mwanamke anatoka na rafiki yako, hata waachane au itokee labda huyo mwanamke kuna mtu anatoka naye unamjua, huwezi kuwa naye.
Yes, yes.
Umeona? So why pengine inakuwa rahisi kwa wasanii? Tunaona Paula alikuwa na RAY VANNY, najua zile washikaji, lakini imekuwa simple tu tunaona.
RAY VANNY. Na RAY VANNY na MARIOO ni washikaji.
Mm?
Mimi sijui kikweli, na inategemeana na mtu mwenyewe.
Mm.
Ila mimi binafsi yangu siwezi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke ambaye eti wewe ulishawahi kuwa na mahusiano naye, au mshikaji mwingine yote ambaye ni mtu wangu wa karibu alishawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Mm. Mm. Hata mimi siwezi. Mm.
Siwezi hicho kitu. Ni kama kwa engo nyingine ni kama tunakoseana heshima.
Mm, fedhea.
Yaani kuna namna fulani haikai sawa hivi.
Yeah.
Unaelewa? Kwa mtazamo wangu mimi, kwa wengine inaweza kawa ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo Sijui imekuwaje. Hata RAY VANNY unakumbuka aliongea mwenyewe kwamba hana issue na MARIOO. Yaani swala la MARIOO kutoka na PAULA sio kitu ambacho kinaweza kumfanya sio ya mind jamaa na nini. Na anasema pia hata kipindi cha hivi karibuni wamekuwa wakichati wakitumiana baadhi ya vitu na kuna kazi pia nasikia wamefanya na vitu vingine. So sijui imewezekanaje. Na kwa MARIOO ambaye unajua MARIOO ukimwona ni mpole hivi, jamaa fulani ambaye hana mambo mengi sana.
Yeah.
Na ukichukua sasa ile picha tu ya MARIOO, namna ambavyo MARIOO yupo, huwezi hata siku moja ama usingeweza kutegemea hata siku moja kama atakuwa na mtu kama PAULA.
Atakuwa na PAULA.
Hali ukizingatia alikuwa na ushikaji na RAY VANNY.
Yeah, kweli.
Sio mbaya wala isitafsiriwe vibaya, kila mtu ana vile ambavyo anaona, lakini kwa namna ambavyo tulikuwa tunamjua ama tunamuona MARIOO huyu wa nje, sio kumjua kwa maana ya kumjua kiundani wake.
Anaona.
Unajua wasanii kila mtu ana tabia zake huko, lakini kwa ile image ambayo ameiportray huku nje, ilikuwa ni ngumu sana kufikiria kama pengine MARIOO anaweza akaja akatoka labda na girlfriend ama mtoto wa kike ambaye amekuwa na uhusiano na mtu wake wa karibu ama mshikaji wake, labda kwa sababu PAULA ni maarufu, so kwa namna moja ama nyingine inamsaidia MARIOO kutengeneza stories.
Karibu. Yeah. Yeah, inawezekana.
Inaweza ikawa ni reason ya kwanza. Ingekuwa pengine PAULA sio maarufu, labda pengine hata kama wangekuwa na mahusiano au isingekuwa hata rahisi pengine kuingia kwenye mahusiano, MARIOO angeona pengine hakuna sababu ya kuwa hata kwenye haya mahusiano. Lakini muda mwingine unaweza ukashangaa PAULA sasa hivi anajimaliza kwa MARIOO na nini, ikawa ndio ile tu kumkomoa ex. Kwa maana kwamba RAY VANNY amerudi kwa Faima sasa,
Sasa sana mkomoaje ete mtu yeye mwenyewe yuko na mama watoto wake.
si anamrusha roho kwamba nipo kwa rafiki yako. Yani unajua ni bora yani wewe leo hii no, yani leo hii wewe ukisikia labda
Hapo naumia nani hapo? Ya umma. Nishakuelewa ya umma.
yauma inauma. Kwa hiyo ni kama muda mwingine unaweza kufikiri hivyo kwamba yanatengeneza maumivu kwa upande wa RAY VANNY ambaye sasa hivi amerudi kwa Faima, yuko happy na mwanamke wake na vitu vingine.
Ya umma. Unajua kipindi ambapo RAY VANNY na PAULA wameachana, mtandaoni walikuwa wanasema wambea kwamba PAULA ana matumizi makubwa sana. Yaani kwa wiki bwana Raymond alikuwa pesa zinamtoka ile mbaya. Yaani matumizi ni makubwa. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kimemfanya Raymond ama RAY VANNY kukaa pembeni ni matumizi makubwa ya yule mtoto wa kike.
Yeah.
So inawezekana labda kuna mawili. Omari ama MARIOO ana pesa za kutosha za kumkidhi PAULA, ya PAULA, au PAULA amempenda tu, maana mwanamke akikupenda hata kama huna pesa, wengine kama kakupenda kweli yani anakuwa na wewe fresh hata kama pengine haumpi hela nyingi sana.
Kumaintain matumizi ya bibi dada. Yeah.
So unahisi pengine labda PAULA ana mapenzi ya dhati kwa MARIOO au MARIOO ana mtonyo wa kutosha.
Ni ngumu kuelewa hilo, na kwa age kama ya mtu kama PAULA ambaye tunafahamu bado anakuwa ni mdogo, ana vingi hajaviona, ana vingi anatamani kuviona. Ni ngumu sana kusema eti ameingia kwa MARIOO na mapenzi ya kweli. Tunajua tu kwamba itafika muda atakuwa na mtu mwingine na MARIOO naye ataingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Ni kitu ambacho tunajua.
Labda kuna ndoa pale. Ndoa ipo.
Hapana, siwezi, yani hicho kitu 99% siamini kama eti PAULA anaweza kuwa anafikiria kuolewa sasa hivi.
Ndoa huioni pale.
Bado mdogo, na maana nasema ana dreams, ndoto zake nyingi sana ambazo haja achieve. Kwa hiyo sasa hivi tena kuanza kujifunga na ndoa sidhani. Na kwa unavyomuona PAULA tu lifestyle yake na vitu vingine, unafikiri ni mtu ambaye anaweza akakaa ndani sasa hivi, akae ndani akupikie wewe tu, eti akusubiri unarudi wewe tu.
Labda akampenda. Pengine labda MARIOO sio mtu wa kutoka, sio kupikiwa, labda wanakula labda restaurant nini.
Sasa maana ya ndoa ni nini? Hata kama, lakini kuna yale majukumu ambayo inabidi utekeleze kama mke. Ushaelewa? Sio tu sio rahisi.
Ndio ataanza kwa MARIOO.
Sifikiri kitu kama hicho.
Au pengine kapenda ile crew ile kina Chino ile kucheza kule kwa wanapocheza vile style zao zile.
Anyway, tusubiri tuone, kwa sababu ndo kwanza mahusiano hayana hata miezi 6 toka yametambulishwa ama tumeyajua. So maybe tutakuwa kuna surprises huko mbele, you never know.
Nacheka hapo, nacheka lakini naogopa. Nacheka lakini naogopa.
Yeah. Au sio? So tukija kwenye upande mwingine, unajua asilimia kubwa ya watu wengi wakishaonaga vitu kama hivi vinatokea, kiki ni kitu ambacho kinatawala kwenye vichwa vyao, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza mwanzoni.
Yeah, kweli.
Najua pia itakuwa imechukua muda watu wengi kuamini kwamba haya ni mahusiano kweli serious, ushanielewa. Lakini ukiangalia PAULA ni kama anayekajizima data hivi, unajua Sio kama ambavyo alikuwa anampost Rayvanny. Kama unakumbuka vizuri, alikuwa anampost hivyo mara kadhaa, watafuatana sijui wapi huko, lakini sasa hivi kama speed imekuwa ni kubwa sana.
Yeah. Kampenda pengine.
Unafikiri kwamba hakufurahia kuachana na Rayvanny? Kwa ukileta fact ya kwamba pengine anafanya hii kumuumiza tu, kufanya kulipiza malipizi na nini.
Unajua pia hata mahusiano yao kipindi kile unajua ilikuja kama chafya tu. Yaani ghafla Rayvanny Paula, bwana imekuwaje zile video kwanza?
Yeah.
Alafu bibi mkubwa akaja akazingua sana nani Kajala.
Yeah.
Inakuwaje una post hivyo nini kama bonge moja la kesi unajua. Alafu baba kufikia akaenda paka polisi. Harmonize. Kwa hiyo ilikuja mahusiano yao yalipitia kashikashi fulani hivi. Kusema akufurahia au akafurahia, unajua unakosa majibu sahihi.
Kwa sababu angalia pia walikuwa wanarushana vijembe na Faima.
Yaani unakosa majibu sahihi kwamba da kweli alifurahia au hakufurahia.
Kama unafuatilia.
So pengine unajua inaweza kawa Rayvanny anamposti labda Faima, umeona anaandika maneno mazuri pengine la muumizi, lakini Paula akiyaona yeye mwenyewe itakuwa imeandikiwa mimi, inanihusu.
Naye kumuumiza. Inanihusu.
Pengine wala Rayvanny alikuwa ameandika tu pengine mwenyewe kufurahi na mpenzi wake.
Yeah.
So Paula akiona ile anahisi labda itakuwa inanihusu mimi, naye anakomoa na MARIOO. So inawezekana kweli wanakomoana kuandikiana vijembe, au mtu akiandika huyu anajishuku anaamua kulipiza tena kwa kuandika na yeye.
Yeah.
So inakuwa ni vita juu ya vita kwenye mahusiano.
Lakini mimi nafikiri unajua wote hawa, unajua Faima ukimwangalia bado mdogo naye pia.
Mdogo sana mtoto.
Paula ndo mdogo kabisa, au sio?
Mdogo wetu.
Rayvanny na MARIOO kiumri sio wakubwa, lakini Rayvanny tunasema ni mkubwa kwa sababu tayari ya umaarufu haujaja leo.
Yeah, yule kitambo.
Tayari amekaa kwenye umaarufu kwa miaka kadhaa, au sio? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana ambavyo unajua ashapokea DMs za warembo wazuri zaidi ya Paula, ashakutana nao na pengine kuna yale mahusiano ya kimya kimya yamepita na nini, unaelewa eh?
Yeah. Sijui global way yule. Kwa nje wazungu wengi nini?
Kwa hiyo haiwezi kuwa inampagawisha sana. Ukirudi kwa hawa, ukiangalia kwa mtu kama Faima, sasa hivi ana furaha sana, na najua ana furaha kwa sababu baby daddy karudi.
Yeah, kinoma. Kinoma.
Ukirudi kwa Paula, Paula ukitoa mahusiano, kitu gani kinamweka kwenye spotlight?
Yeah.
Kinamfanya watu wamfikirie, wamzungumze?
Kwa sababu kule ukiangalia ambacho kimemleta mjini sana ni mahusiano ndio ambayo pengine imefanya, kwa sababu ukiacha hapo angekuwa tu ni mtoto wa Kajala na P-Funk.
Yeah.
Ingeisha tu hivyo kama kina Sonia, kina nani, yani ilikuwa ni hivyo.
Yeah.
So kuzungumza sana ni kujichetua, labda kipikia na bi mkubwa wake wana track nini hizo, lakini ilikuwa pia watu hawamzingatii.
Yeah.
Wanasema ni mtoto ambaye pengine anafuata mama anafanya, lakini kuzungumza sana ilikuwa ni mahusiano. So amesema kwa ukitoa mahusiano, Paula cha kuzungumzwa ni nini? Sikioni.
Yeah.
Labda ingia kwenye kapuni na jua kali kaigiza.
Akaigize. Lakini mimi ingekuwa ni mimi, ndio kitu ambacho tulimsema kuhusiana na Hamisa hapa. Paula mzuri, ana uwezo wa kuwa anatengeneza content kali sana, akajibrand, akawa model fulani hivi, unaelewa eh?
Yeah.
Na bado akapiga pesa vizuri tu kwa sababu ana muonekano mzuri na vitu vingine.
Ndio. Yeah.
Lakini sasa shida nyingine kuingia tena kwenye haya maskendo maskendo, muda mwingine inakuharibia image. Makampuni yanaogopa pia kufanya kazi na wewe kutokana na brand yako sio clean. Angalia transformation ya Hamisa Mobetto kutoka Hamisa yule aliyekuwa na maskendo, mambo ya matunguli hapo katikati, vitu gani, kuja kwenye Hamisa huyu ambaye sasa hivi makampuni mengi sana amekuwa akifanya nayo kazi kwa miaka, unanielewa eh?
Yeah, mengi sana.
Hana mambo makando kando sasa hivi, hana story nyingi mbaya mbaya ambazo zinamhusu, unaelewa. Na ametangaza hivi karibuni, niliona kwenye moja ya interview alikuwa anahojiwa na waandishi wengi, akasema kwamba muziki anaacha, aendelee tena na muziki, ilikuwa anafanya kwa burudani tu, for fun.
Yeah, bora. Yeah.
So amejipata, ameshaona wapi pengine anatakiwa kusimama ama kusimamia zaidi biashara pengine na mambo mengine ya kufanya kazi kama modo na nini. So nafikiri Paula pia ukiachana na mambo ya mahusiano, miongoni mwa vitu ambavyo anaweza akavifikiria, ashashauriwa mara kadhaa pia, nakumbuka na baadhi ya watu, mtu kama Diva, shout out kwake kweli, shout out kwa Diva the Boss.
Yeah.
Nilikuwa naona anaandika mara kadhaa kuhusiana na namna ambavyo Kajala anaweza kambrand Paula, akamtengeneza akawa ni mtu ambaye anayavutia makampuni mengi sana kufanya nayo kazi.
Kimshauri.
Lakini
Lakini unajua kingine ambacho nakiona, labda anaona wale ambao wanapata michongo na makampuni walipitia katika hizo kuzungumzwa kwanza maskendo skendo. Ukiangalia kwa mfano mtu kama Rushaina, sijui kuja ukimwona mke wa mwaka baada ya kupitia zile kashikashi nyuma kidogo hapa, wengine ambao kina Hamisa walipitia zile, umeona kusemwa mtandaoni, vita vijembe, baadaye sasa unakuwa tayari una watu wanakufuatilia, kwa hiyo makampuni wanakuona.
Shida moja. Shida ni moja, makampuni yanayokujaga kwa aina hiyo ya watu hayakai muda mrefu.
Afu ana hela pia kubwa ya maana ya kawaida.
Alafu sio makampuni ya maana sana. Utakuta ni makampuni tu labda ya kawaida kawaida tu.
Maduka nini, saluni.
Yeah. Lakini kampuni iliyo serious ambayo inafanya biashara na inakupa dili kubwa ya maana haiwezi kukupa mchongo kwa sababu tu tumetrend kwenye mambo ya mahusiano, si vitu gani.
Yeah. Yeah.
Lazima kidogo brand yako iwe safi.
Yeah, kweli.
Mwangalie mtu kama Ommy Dimpoz. Ommy ushaona na skendo zozote mbaya mbaya?
Hamna.
Hana. Lakini angalia deals ambazo anapata.
Chongo anakula mikubwa sana.
Sasa hivi anafanya kazi kwenye kampuni kama GSM na ana kitengo kikubwa sana. Kwa nini?
Yeah.
Amejaribu kujitofautisha na haya mastori mengine mabaya mabaya, kwa sababu tayari yeye ni star, ana namba kubwa ya wafuasi, followers. Anaamini akishika jambo lako kulipeleka mjini litaenda tu. Amekuwa anajitahidi sana kujiweka kwenye vitu vya muhimu muhimu, vitu ambavyo vina mtazamo mzuri kwa jamii, au sio? So nafikiri ni vitu ambavyo Paula na wengine wanaweza wakawaza ama kufikiria. Kwa mtu kama MARIOO sasa hivi kwenye mahusiano na Paula, sioni kama ana cha kupoteza sana, ila kitu pekee ambacho nafikiri kimetokea ni kufanya tuone upande mwingine wa pili wa MARIOO.
Hivi siku ile kwenye sofa tulisema Paula awe na nani vile?
Nishasahau, sijui ulimweka kapo gani naye.
Inaonekana hii tukiwaza hii ya Paula na MARIOO.
Hata ukifikiria kama inaweza kuja, yeah.
Hatukufikiria kabisa yani. Ila umependua.
Lakini unadhani wanaendana vizuri?
Kwa unajua wote ni vijana wadogo wadogo wanaendana, ila kama unavyosema MARIOO mpole sana unajua.
Yeah. Alafu yule kachachuka.
Yule kachachuka ukiangalia Paula ambaye ameyapitia. Umeona hapa katikati ni mengi sana. So na check off naogopa.
Kuna watu walifikiri labda MARIOO haikuwa sawa kuanza kujiingiza kwenye haya masarakasi sasa hivi ya mahusiano.
Na check alafu naogopa. Hamna kupenda ndugu yangu. Kwa sababu vipi?
Angeweza tu kufanya low key nini.
Sasa si msanii anasema tujue yuko na nani. Umeona, alafu ndio star ambaye anafanya vizuri. Pengine labda Paula akataka nilikuwa na wanangu kina Chino.
Yeah, of course. Shout out kwake kweli MARIOO, though amekosa tuzo za TMA, wengi tunadhani alikuwa anastahili walau kuondoka na tuzo hata moja.
Supu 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 supu. Sana. Yeah.
Ndio hivyo tena, haikuwa bahati yake tuseme
Mwaka jana yule kwangu mimi ndio msanii bora.
kabisa.
Mwaka jana.
Katika zile tuzo mbili za msanii bora, nadhani walau MARIOO angefikiriwa kwa sababu ametoa album.
Zile za MARIOO zile. Na collab nyingi afu hit. Album na ngoma nyingi hit.
Yeah.
Na hit nyingi nje ya album.
Lakini pia ukiangalia Harmonize ambaye alikuwa anashindanishwa naye pia amefanya vitu heavy.
Yeah. Yeah, sana.
Yeah, ukirudi pia kwa Mbosso naye ametoa ngoma kali. Anyway,
Naogopa. Nani?
mambo ni mengi, au sio? So una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini pia tukutane kwenye episode ya 3. Tunarudi tena.